Naam, karibuni tena katika mwendelezo wa masomo ya tiba asilia na mimi ni Dr. Mbewa. Basi hii ni chaneli ya Dr. Mbewa Tiba Asilia. Basi karibu uweze kujipatia masomo faida mbalimbali za mitishamba katika chaneli hii ya Dr. Mbewa. Basi nikukumbushe usisahau kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa masomo haya ya tiba asilia. Basi leo nimekuletea hii dawa ambayo unaziona hapo, hizo dawa mbili. Hiyo dawa imeandikwa mkumbambizo na kuna hiyo ambayo imeandikwa mkaratusi. Hizi dawa nimeamua kuzipiga picha zote mbili na nikuonyeshe kama zinavyoonekana ili uweze kwenda kuzitafuta na uweze kuzinunua kama wewe utakuwa upo karibu na maduka ya dawa za asili. Lakini kama hutozipata, basi wasiliana na Dr. Mbewa niweze kukuelekeza jinsi gani ya kuzipata. Basi hizi dawa moja kwa moja nielekee kwenye mada ya leo. Mada ya leo naelezea kuhusiana na tatizo la kifua kubana. Kifua kimebana, kifua ukikohoa kinakwaruza, kinauma. Sasa leo nakupa hii dawa ambayo ukitumia lazima kifua chako uende kupona. Lazima kifua uende kupona moja kwa moja, tena ni siku 3 au 4 unakuwa umepona kifua. Hili ni jambo zuri sana kwa watu ambao wanasumbuliwa na matatizo ya vifua. Unakuta mtu hajakaa siku 2 tayari kifua kimemsumbua, hajakaa siku 3 kifua kinamsumbua. Basi hii leo ni dawa ambayo inaenda kufungua hiyo mishipa yote ya kwenye koromeo na kwenye koo ili uweze kupona matatizo ya kifua. Basi hii mkumbambizo utachanganya na mkaratusi. Kwa nini nimeweka mkaratusi? Mkaratusi, hii dawa ni dawa ambayo inasaidia sana vifua, tena ukipata majani ambayo ni mabichi pia husaidia sana watu wenye vifua. Mtu ana uwezo wa kupona kupitia hii mkaratusi. Lakini dawa mujarabu ambayo nzuri zaidi hapa ni mkumbambizo. Hii dawa inatokea Usukumani. Hii ni dawa nzuri sana kwa watu wanaosumbuliwa na kifua kubana. Sasa leo nakupa faida ya dawa ya kifua. Sasa hapa utachukua dawa ambayo hiyo inaitwa mkumbambizo, utachukua dawa ambayo inaitwa mkaratusi, utaenda kutafuta dawa inaitwa habati soda ya unga. Hii ni dawa nzuri sana. Habati soda kama uifahamu, nitakuja kuitolea katika somo linalofuatia. Habati soda ni dawa ambayo inatibu magonjwa mengi mengi, karibia 80 na yanatibu magonjwa yanatibika na habati soda kutokana tu na utumiaji na tutakavyokuelekeza matabibu wa tiba asilia, basi una uwezo wa kupona magonjwa mengi sana. Sasa utachukua mkumbambizo, utachukua mkaratusi wa majani, unaweza ukapata unga wake ndo mzuri zaidi. Ukaenda kutafuta habati soda ya unga, usichukue chenga chenga, chukua ya unga. Utaenda kuchukua asali mbichi robo. Tafuta asali mbichi iwe original, isiwe fake. Ikiwa fake, ndugu yangu, hautopata matokeo mazuri katika dawa yako. Lakini pia nenda katafute unga wa tangawizi uwe wenyewe kabisa. Nenda ukatafute pilipili manga ya unga. Pia nenda katafute unga wa karafuu, lakini pia katafute kichupa kinaitwa almiti. Kuna vichengachenga vimo humo vidogo vidogo sana, ukiviona ni kama magadi, si magadi, ni vyeupe, kama chumvi ya unga si chumvi ya unga. Utaenda kuchukua hivyo vichengachenga vya almiti. Utachukua, utaviponda ponda ili viwe unga kabisa laini laini. Utachukua na hivyo vitu vyako utachanganya kwenye asali hiyo ambayo nimekwambia ununue asali robo, utachanganya humo. Hii dawa anatumia mtu mzima mpaka mtoto mdogo, labda awe mtoto mdogo dogo sana, lakini mtoto kuanzia miaka 3, 4, 5 anatumia hii dawa. Lakini kama mtoto ni mdogo sana, ni kushauri tu umpeleke tu hospitali akapate dawa za hospitali, kwa kuwa mtoto bado ni mdogo dogo sana. Usimzoeshe kwanza hizi dawa za asili, kwa sababu mtoto akiwa mdogo sana unakuwa hujajua nini anachosumbuliwa. Lakini mtoto ambaye anaongea na akwambia kifua kinaniuma, basi utachukua hizi dawa utamchanganyia. Lakini wewe mwenyewe mtu mzima umesumbuliwa na kifua, chukua hizi dawa, ni nzuri sana kwa kifua. Dr. Mbewa leo nimekuletea faida hii ya hii dawa. Sasa utakavyochanganya huo mchanganyiko wako, tikisa tikisa vizuri, ujichanganye kwenye hiyo asali. Hizo dawa nilizokutajia changanya kwenye asali, ijichanganye kabisa vizuri. Narudia tena haya mahitaji kwa sababu kuna wengine wanapiga simu wanataka waelezewe tena. Narudia tena, watu wengi wanakuwa hawaelewi, wanapiga simu wanakwambia hatujaelewa. Nakwambia tena, chukua mkumbambizo, chukua mkaratusi majani yawe ya unga, chukua habati soda, chukua asali, chukua unga wa tangawizi, chukua unga wa karafuu, chukua almiti, iponde ponde, changanya na hizo dawa zingine za unga, weka kwenye asali robo, asali iwe original kabisa. Basi utaenda kupona ugonjwa wako wewe wa kifua ambao unakusumbua mara kwa mara, kifua kitafunguka vizuri. Lakini pia hata wewe mwenye kifua, hata wewe mwenye mafua, sorry, hata wewe mwenye mafua una uwezo wa kuchukua hii dawa ukachukua Ukachukua kijiko kimoja ukala, ukawa umeweka mdomoni umekunywa, basi pua utaona zinafunguka zenyewe, basi ghafla tu unajisikia vizuri. Yaani pua zitafunguka, kama pua zimeziba basi tu ghafla utajisikia vizuri hayo mafua yako. Na wewe mwenye kifua nakupa siku 2 au siku 3, utaanza kukohoa, utabanja, kifua kitasafishika safi kabisa, kitakuwa vizuri. Sasa Dr. Mbewa nimekuletea faida hiyo, basi usisahau kusubscribe. Lakini pia mimi Dr. Mbewa unaweza ukanifollow kule Instagram kama Dr. Mbewa Tiba Asilia, unaweza ukanitafuta Facebook kama Dr. Mbewa Tiba Asilia, unaweza ukatafuta group kule lipo Facebook, kuna page kule inaitwa Dr. Mbewa Tiba Asilia, basi utanitafuta kwenye hiyo page na utaweza kujoin kwenye hiyo page, nitakuruhusu kabisa pale, nitakuaccept ili uweze kujiunga katika hiyo page uweze kupata masomo mbalimbali ya tiba asilia. Basi mimi hapo sina la ziada, nikukumbushe tu uweze kusubscribe. Pia tunapatikana Gongo la Mboto, Dar es Salaam, ama kule Chanika Mwisho pia tunapatikana. Una uwezo wa kufika na kuweza kujipatia dawa mbalimbali za tiba asilia. Kule kuna duka Chanika ambalo ni jipya limefunguliwa, lakini pia kuna duka lingine lipo Gongo la Mboto. Una uwezo wa kujipatia dawa mbalimbali za tiba asilia. Karibuni sana ndugu zangu, uweze kunufaika na dawa za tiba asilia. Wewe ambaye upo nchi za nje una uwezo wa kutumiwa dawa, na wewe ambaye upo mikoani una uwezo wa kutumiwa dawa yoyote. Dawa zinakufikia popote ulipo na uweze kuondokana na tatizo lako ambalo linakusumbua kwa muda mrefu. Basi sina la ziada mpaka hapa. Mimi ni Dr. Mbewa na hii ni chaneli ya Dr. Mbewa Tiba Asilia. Uweze kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali ya tiba asilia. Shukrani sana ndugu zangu, niwatakie mahangaiko mema na riziki njema. Mwenyezi Mungu awasimamie.